The book of Isaiah chapter 43 verse 1.
Tusome kwa haraka Isaya 43:1.
And this is what the Bible says quickly. If you are there, you can say amen.
Kama uko pale unaweza sema amina.
The Bible says, "But now thus saith the Lord,
Biblia inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku asema hivi,
that created thee, O Jacob."
aliyekuumba ee Yakobo.
Where there is Jacob, you can put your name.
Maandiko yamesisitiza neno Yakobo, tia jina lako pale,
You can put your name there because he knows you.
tia jina lako pale, kwa ajili anakujua.
And he's saying, "And he that formed thee,
Na anasema yeye aliyekuhuluku e Israeli,
O Israel, fear not,
wanasema usiogope, usiogope,
fear not, for I have redeemed thee and have called thee by the name, thou art mine, thou art mine, you are of God."
maana nimekukomboa na nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu, wewe u wangu, wewe ni wa Mungu.
Because God is saying, He that He created you on His own image, He understands you very well.
Maana Mungu anasema yeye aliyekuumba kwa umbo lake mwenyewe anakuelewa vizuri, anajua kila kitu maishani mwako.
He knows everything in your life. He's saying, "Fear not, fear not, because I created you."
Anasema usiogope, usiogope, maana alikuumba.
And he's saying, "I have redeemed thee,
Na anasema nimekukomboa
I have called thee by the name,
na nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
thou art mine." Now when the Bible speaks about that he has redeemed you,
Maandiko anaposema amekukomboa,
we can go back to the book of Ephesians chapter 1 verse 7.
tunaweza angazia Agano Jipya Waefeso 1:7.
Because he's saying, "I have redeemed you."
Maana anasema ametukomboa.
We want to see how God has redeemed you.
Tunataka tuangazie, je, Mungu ametukomboa namna gani?
Ephesians chapter 1 verse 7.
Waefeso 1:7.
Where the Bible says that I have redeemed you.
Mahali maandiko anasema na basi mimi nimekukomboa.
Now the Bible says, the Bible says, in whom
Maandiko anasema katika yeye
we have redemption
huyo kwa damu yake tunao ukombozi, kwa damu yake
through his blood, the forgiveness of sin, according to his riches, of his grace.
msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
Now we are seeing now, the Bible says in the book of Isaiah,
Tunaona sasa maandiko anasema katika kitabu cha Isaya, usiogope, nimekuita na wewe ni wangu, nimekukomboa, nimekukomboa.
"Fear not, for I have called you, you are mine. I have redeemed you. I have redeemed you." Now, the Bible says,
Biblia
Shout, thank you, Jesus, for your blood.
Sema asante Yesu kwa ajili ya damu yako.
For I am redeemed by the blood of Jesus.
Nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
I am redeemed by the blood of Jesus.
Nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Jesus Christ, He has redeemed you.
Yesu Kristo amekukomboa, amekukomboa, amekununua.
He has redeemed you. He has bought you. You belong to Him.
Wewe ni wake, wewe ni wa Yesu.
You belong to Jesus. You does not belong to your own people, but you are the child of God, the child of the covenant, the child that God knows by the name, the child that God knows.
Wewe sio wa watu wenu, wewe ni mtoto wa Mungu, mtoto wa agano, mtoto ambaye Mungu anamjua kwa jina, mtoto ambaye Mungu anamjua popote unapita kwa moto, anakuwa pamoja na wewe.
Whenever you pass through the fire, He is together with you. When you pass through the rivers, He shall not overwhelm you.
Unapopita kwa mito mingi, Mungu ako pamoja na wewe.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Can you shout the blood of Jesus?
Piga shangwe damu ya Yesu.
Can you shout the blood of Jesus?
Sema damu ya Yesu.
And the Bible continues saying in the book of Isaiah, let's continue. Isaiah 43.
Turudi nyuma Isaya 43.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
If you are together, can I hear a good amen?
Kama tuko pamoja nisikie amina nzuri.
Now we have seen the word redeemed.
Tumeona neno kukombolewa.
Now redeemed, it comes from, we have seen through Ephesians.
Tumeona kukombolewa kupitia kitabu cha Waefeso.
And you have seen Paul is writing to the church of Ephesians.
Tunaona Paulo anaandikia kanisa la Efeso,
In him we have redemption
kwake Yesu tuna ukombozi kupitia kwa damu ya Yesu Kristo.
through the blood of Jesus. Now let's go verse 2.
Mstari wa pili,
When thou pass through the waters,
upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe,
I will be with thee, and the rivers, they shall not overflow thee.
na katika mito haitakugharikisha.
When you walk through the fire,
Uendapo katika moto
thou shalt not be burned, neither shall the flame come upon thee.
hautateketea, wala mwali wa moto hautakuguza.
Now when you are talking about the waters and the rivers,
Tunapozungumzia maji mengi na mito,
let us go in the book of Matthew chapter 3 verse 16 or verse 17 to 16.
twende Mathayo 3:16-17.
17. When Jesus was in the river of Jordan,
Yesu akiwa katika mto Yordani
he was there for the purpose of being baptized.
alikuwa pale kwa kusudi la kubatizwa,
And this river never overflowed Jesus.
na haya maji hayakubeba Yesu.
The Bible said when he walked through rivers,
Maandiko yanasema upitapo kwenye mito,
the rivers will never overflow you.
mito haitakugharikisha.
Jesus has the power to stop any rivers in your life.
Yesu ana uwezo wa kusimamisha kila mito maishani mwako.
It might be the rivers that brings destruction.
Inaweza kuwa ni mito ambayo inaleta uharibifu.
You can see in the East the Syrians,
Tunaona Waasiria
they were there to attack Israel.
walikuwa wanafumania Israeli.
They side went through tough situation.
Israeli wakapitia fedheha mingi.
When the rivers come to destroy,
Wakati maji huja, maji mengi huja kukuangamiza.
waters bring a lot of destruction.
Maji yanaleta roho ya uharibifu.
And you saw when we had the flood here in Kenya,
Tunaona tulipokuwa na gharika hapa katika taifa la Kenya,
so many people died through the floods.
watu wengi waliangamizwa na maji yale.
So many people lose their properties from the flood.
Watu wengi hupoteza mali kupitia gharika.
You can remember how the power of the waters.
Tunaweza kumbuka jinsi maji yana nguvu, lakini Biblia inasema
But the Bible says, when the children of Israel were passing through,
wakati wana wa Israeli walipitia,
God was together with them.
Mungu alikuwa pamoja na wao.
The water never, never passed over them.
Maji haikuwahi wagharikisha.
Today, in the name of Jesus, every kind of river that wants to destroy you, every kind of the water that wants to destroy you, they will not destroy you because you are of God.
Leo kwa jina la Yesu, kila aina ya mito inayotaka kuangamiza, kila aina ya maji inayotaka kuangamiza, haitakuangamiza, maana wewe ni wa Mungu.
And the Bible said God knows you by your name.
Na maandiko yanasema Mungu anakujua kwa jina lako, anakujua kwa jina lako mwenyewe, anajua shida yako, anajua unakong'ang'ana, anajua adui zako, anajua unachopitia, na anasema kwa sababu najua jina lako, Kukomboa
He knows you by your own name. Therefore, He knows your problem. He knows your struggle. He knows your enemies. He knows what you're going through. And He's saying, because I know you are mine, I created you. Nothing will ever pass over you.
na maji hayatakugharikisha.
Can you say good amen?
Semeni amina nzuri.
Now when you read that Bible, Matthew chapter 3 verse what?
Tunaposoma kitabu hicho
Let's start verse 13.
Mathayo 3 tanzia mstari wa 13.
Then came Jesus from the Galilee to Jordan unto John to be baptized.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
But John forbade him, saying, I have no need to be baptized of thee,
Lakini Yohana lakini Yohana alikataa kumzuia, alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
and comest thou to me?
nawe waja kwangu.
Verse 15, the Bible says,
15 maandiko yanasema,
and Jesus answering said unto him,
Yesu akajibu akamwambia,
Suffer it to be so now,
kubali hivi sasa,
for thus it becomes to fulfill the all righteousness.
kwa kuwa ndivyo itakavyopasa kutimiza haki yote.
Then he suffered him.
Basi akamkubali.
Verse 16, and Jesus, when he was baptized,
16 Na Yesu alipokwisha kubatizwa,
he went up straight away out of the water,
mara akapanda kutoka majini,
and lo, the heavens were opened unto him.
na tazama mbingu zikamfunukia,
And he saw the Spirit of God descending like a dove and lighting upon him.
akamwona Roho wa Mungu akashuka kama hua akija juu yake.
And lo, a voice from heaven saying,
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
This is my beloved Son, in whom I am well pleased.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye.
Now when Jesus was in Jordan, everything stand by.
Yesu alipokuwa kule Yordani, kila kitu kilisimama.
And the Bible says, he went straight away out of water.
Maandiko yanasema na alitoka kwenye maji.
And the Bible says, heaven were open.
Maandiko yanasema mbingu zikafunuka juu yake.
Heaven were open.
Mbingu zikafunuka juu yake.
Today, in the name of Jesus, I'm praying the heaven to be open for you,
Leo kwa jina la Yesu, naomba mbingu zifunuke juu yako,
so that you can operate on open heaven.
ndiposa ukaishi katika mbingu zilizo wazi.
When you operate in open heaven, the voice of God comes from heaven.
Unapoishi katika mbingu iliyo wazi, sauti itatoka, sauti ya Mungu mbinguni
And he said, Lord, this is my beloved Son that I'm well pleased with.
itasema, huyu ni mwanangu mpendwa nayependezwa naye.
And that's why he said, I am he that who created you, you are mine.
Na sauti itasema, niye niliyekuumba na wewe ni wangu.
I created you, O Israel, O you Jacob, you should not fear.
Nilikuumba wewe Israeli, nikakuuluku wewe Yakobo, usiogope.
Now how I pray today in the name of Jesus,
Jinsi naomba leo kwa jina la Yesu,
that when the voice of God comes from heaven,
wacha sauti ya Mungu itoke mbinguni,
he will see your struggling.
ambayo inaona ming'ang'ano yako, inayoona hitaji yako.
He will see your need. And God is saying, you are my son that I'm well pleased with.
Na Mungu anasema, wewe ni mwanangu ninayependezwa naye.
You are pleased by God.
Unapendezwa na Mungu, na maana umempendeza Mungu,
And because you are pleased by God, He is going to bless you.
atakubariki.
Hallelujah.
Haleluya!
Because you are well pleased with God.
Maana umempendeza Mungu, na anafungua sauti yake na anasema, wewe ni mwanangu, wewe ni mwanangu,
And He's opened His voice. And He's saying, you are my son. You are my child. The child that I'm well pleased with.
mwana nayependezwa naye.
Let's go back quickly. We see fire.
Turudi kwa haraka tukaangazie moto.
Amen.
Amina, tuko pamoja.
Are we together? Now the Bible says, we have seen the word redemption
Maandiko yanasema tumeona neno ukombozi
is connecting with the Ephesians chapter 1 verse 7.
linaunganika na Waefeso 1:7.
We have seen the word rivers and water.
Tumeangazia neno maji na mito,
It is connecting the book of Matthew chapter 15, 16, and 17.
tunaunganisha na Mathayo 13:13 hadi 17.
And we are going to see the word fire is connected with which scripture?
Tunaenda kuangazia neno moto, inaunganika na andiko lipi?
And what does the word fire mean in the Bible?
Na kwenye Biblia moto unamaanisha nini?
And you are going to understand what the word fire means in the Bible.
Na tutaelewa moto una maana gani kwenye Biblia.
And I will give you 4 points and then I will sit down.
Nitawapa vipengee vinne kisha nitaketi.
What the fire
Uendapo katika moto hautateketea,
neither shall the flame kindle upon thee.
wala mwali wa moto hautakuunguza.
We want to look the word fire in the Bible.
Nataka tuangazie neno moto kwenye Biblia.
The word fire in the Bible, fire represents His presence.
Moto kwenye Biblia inaashiria uwepo wake.
The word fire in the Bible represents the presence of God.
Neno moto kwenye Biblia inaashiria uwepo wa Mungu.
And the fire in the Bible represents the judgment of God.
Na moto kwenye Biblia inaashiria hukumu ya Mungu.
The judgment of God.
Hukumu ya Mungu.
The fire represents
Moto ina ishara kuwa uwepo wa Mungu.
the presence of God. The fire represents the judgment of God.
Vile vile moto inaashiria hukumu ya Mungu.
That's why there is eternal life
Ndiposa kuna uzima wa milele
and there is a day of judgment.
na kuna siku ya hukumu.
To those who are in Christ, they walk in the presence of Jesus Christ.
Walio katika Kristo wanatembea katika uwepo wa Yesu Kristo, wanatazamia uzima wa milele, mahali Yesu alienda kutuandalia.
They're looking to the eternity where Jesus Christ going to prepare for us. And those who have denied the true gospel of Jesus,
Na waliokataa injili ya kweli ya Yesu, waliokataa neno la Mungu
those who have denied the word of God, they will go through the judgment.
watapitia hukumu.
And all of us, we shall go through the judgment.
Sote tutapitia kwenye hukumu hiyo,
And God will judge us with his right way.
na Mungu atatuhukumu kulingana na hukumu yake.
Those who did well in this earth, when they go through the judgment, there shall be the separation
Waliotenda mema duniani wakipita katika hukumu ile, kutakuwa na utengano
between the right people and the evil people.
kati ya watu wazuri na watu waovu.
And when Jesus Christ will be standing on the throne
Na Yesu atakaposimama kwenye enzi
and doing his own judgment, those who will be in the presence of Jesus, they will go on the side of God.
na akisimama na hukumu yake, walio kwenye uwepo wa Yesu wataenda kwenye upande wa Mungu, kwenye upande wa uzima wa milele.
They will go in the side of the eternal life. Those not to have the presence of God, they will go to the other end, that another judgment, which is the Hades.
Wale ambao hawatakuwa na uwepo wa Mungu wataenda kwenye hukumu nyingine ambaye iko huko kuzimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now the fire, the Bible says when you go through the fire,
Maana anasema unapopita kwenye moto, moto hautakuteketeza.
the fire will not burn you. Because the fire of God carries his presence.
Maana moto wa Mungu unabeba uwepo wake,
The presence of God, the presence of Jesus was with the three sons, this Shadrach, Meshach, and Abednego.
uwepo wa Mungu, uwepo wa Yesu. Maana tunakiangazia Shadrach, Meshach na Abednego, vijana hawa watatu,
When
Mungu.
When the presence of God comes upon your life,
Uwepo wa Mungu unapokaa juu ya maisha,
every demon shall go,
kila mapepo yanaondoka.
because your eyes is like the flame of fire.
Maana macho yako ni kama moto,
The darkness cannot see you, because the flame of fire, which the presence of God is covering you.
giza haikuoni, maana mwale wa moto, bali uwepo wa Mungu unakufunika.
How I pray today in the name of our Lord Jesus, when you go out there, may His presence, may the presence of God come upon your life.
Jinsi naomba leo kwa jina la Bwana wetu Yesu, unapoenda pale nje, wacha uwepo wake, wacha uwepo wa Mungu ukakae juu ya maisha yako, ukakae juu ya maisha yako.
Come upon your life. Church, are you believing this?
Kanisa, mnaamini haya?
How many people are following me through these teachings?
Wangapi wanafuata kwa mafunzo haya?
God bless you if you are following. May God increase you and bless your life.
Mungu awabariki, Mungu awazidishe maishani.
Exodus chapter 3 verse 2.
Kitabu cha Kutoka 3:2.
Are you there?
Tumefika pale?
Are you there?
Je, tumefika pale?
If you are there, can you read?
Kama umefika pale soma.
Or if you can not read, I can read. Okay, go on and read.
Exodus chapter 3 verse 2, the Bible says, "And the angel of the Lord appeared unto him in a flame of fire out of the midst of a bush. And he looked, and behold, the bush burned with fire, and the bush was not consumed."
And continue.
3. And Moses said, "I will now turn aside and see this great sight, why the bush is not burned." Number 4.
And there. You see now, when God had called Moses,
Tunaona pale Mungu alipokuwa anamuita Musa, Biblia inasema
the Bible says Moses was backside of the desert.
Musa alikuwa kule kwenye nyika
And he came to the mountain of God,
na akafika kwenye mlima wa Mungu
even to the Horeb.
kule Horebu.
And the Bible says, and the angel of the Lord appeared unto him in the flame of fire.
Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea kwa mwali wa moto.
And the angel of the Lord,
Malaika wa Bwana.
you see the fire represents his presence.
Tunaona moto inaashiria uwepo wake.
And the angel of the Lord appeared to Moses.
Na malaika wa Bwana akamtokea Musa.
The same angel of the Lord is appearing to you,
Huyo huyo malaika atakutokea
so that you can go in the presence of God.
ndiposa uenende katika uwepo wa Mungu,
Because the word fire in the Bible represents his presence.
kwa sababu neno moto kwa Biblia ina ishara ya uwepo wake.
And the angel of the Lord appeared unto him in the flame of fire,
Na malaika wa Bwana akamtokea kwa mwali wa moto
out of the midst of a bush.
akiwa katikati ya kijiti,
And he looked and behold,
na alitazama na akaona,
and he looked and behold,
akatazama na kisha akaona
of the midst of the bush, he looked and behold, the bush burned with fire,
katikati ya kile kijiti. Alitazama na kuona kijiti kile kinawaka moto,
and the bush was not consumed.
wala hakiteketei.
Listen, he saw the fire, and the bush could not consume.
Sikiliza, aliona moto na moto haukuteketeza kile kijiti.
It means the presence of God was with Moses
Inamaanisha uwepo wa Mungu ulikuwa na Musa
in the form of fire,
katika aina hali ya moto,
and the bush was not consumed.
na kijiti hakiteketei.
How can you be in the bush is being burned
Je, unawezaonaje kijiti kinawaka moto na hakiteketei?
and is not consumed? It means the presence,
Inamaanisha uwepo, utukufu wa Mungu ulikuwa juu ya Musa kupitia malaika,
the glory of God was upon Moses through the angel. And Moses saw the bush
na Musa akaona kile kijiti kimejaa moto lakini hakiteketei.
full of fire, but it was not consumed. It means the presence of God
Inaashiria uwepo wa Mungu ulikuwa juu ya Musa.
was upon Moses. Hallelujah.
Haleluya.
When the people will be seeing the presence of God upon your life
Watu watakapoona uwepo wa Mungu juu ya maisha yako kama moto,
in the form of fire, the people will see fire burning in you.
watu wataona moto unawaka ndani yako,
They will see fire Because the fire carries the presence of God.
Maana moto umebeba uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And those who are doing evil, when they come near you, the fire will push them away.
Na wanaofanya maovu wanapokukaribia, moto unawasukuma kando, na utakuwa ndani ya moto, ishara ya uwepo wake, na hautateketea.
And you'll be inside the fire in the form of his presence. And they shall not consume. Can you say amen?
Sema amina.
Church, can you say amen?
Kanisa, semeni amina.
Can you say amen?
Semeni amina.
Fire represents God's judgment.
Moto inaashiria hukumu ya Mungu.
Genesis chapter 19, verse 24.
Mwanzo 19:24.
Fire represents judgment.
Moto inaashiria hukumu.
Can we read quickly?
Tusome kwa haraka.
Genesis chapter 19, verse 25.
Tusome kwa haraka Mwanzo 19:25.
We can start verse 24.
Tunaanzia mstari wa 24.
Glory to the Lamb of God.
Utukufu kwa mwanakondoo wa Mungu.
Fire represents judgment.
Moto inaashiria hukumu.
Let's read and see what the Bible speaks about in the book of Genesis.
Tusome pale kisha tuone.
The Bible says, then the Lord rained upon Sodom and upon Gomorrah brimstone and fire from the Lord out of heaven. Number 25, and he overthrew those cities and all the plain and all the inhabitants of the cities, and that which grew upon the ground.
Amen.
Amina.
Now, as Mo is reading Swahili,
Nikisoma kwa Kiswahili, maandiko yanasema Mwanzo 19:24, ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana, akaangusha miji hiyo ya bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile.
when you read this book,
Unaposoma andiko hili
you hear the story of Sodom and Gomorrah.
tunapata hadithi ya Sodoma na Gomora.
They turned against God.
Waligeuka kinyume na maelekezo ya Mungu, wakatenda maovu, wakatenda maovu.
They did evils. They did evils. And the Bible says in verse 24,
Maandiko yanasema 24 mstari,
the Lord rained upon Sodom and upon Gomorrah
na Bwana akanyeshea Sodoma na Gomora
brimstone and fire from the Lord
kiberiti na moto toka mbinguni, toka mbinguni.
out of heaven. This shows the judgment of God for those who are doing evil.
Inamaanisha hukumu ya Mungu kwa wanaotenda maovu.
Then the judgment.
Kuna hukumu.
Hallelujah. The fire in the Bible represent judgment.
Moto kwa Biblia inaashiria hukumu.
And you can see it in the Bible.
Na tunaona kwa Biblia
During the time of Sodom and Gomorrah,
wakati wa Sodoma na Gomora, katika maisha ya mke wa Lutu, alichofanya,
the life of Lot, whatever she did, the evil was in that city.
maovu yalijaa kwenye ule mji, na Biblia inasema
And the Bible says, God who judges in the righteousness,
Mungu anayehukumu kwa haki
the brim of fire
akaleta moto wa kiberiti ukanyesha juu ya mji wa Sodoma na Gomora.
came upon the city of Sodom and Gomorrah. It means that in the church, when you continue sinning,
Inamaanisha kuna hukumu ukiendelea kutenda dhambi,
when you continue worshiping other gods, when you walk in the spirit of rebellion, there is a judgment.
ukiendelea kuabudu miungu mingine, ukitembea katika roho ya kuasi, kuna hukumu.
It means Jesus Christ is calling you.
Inamaanisha Yesu anatuita,
He never came to judge you.
hakukuja ili akuhukumu,
He came to redeem you.
alikuja kukukomboa.
But if you refuse to receive him, the judgment is waiting for you.
Lakini ukikataa kumtafuta, hukumu inakusubiri.
Hakuna amen.
There is no amen.
Hakuna amen.
There is no amen there.
How many people have been blessed?
Watu wangapi wamebarikiwa?
Amen.
Amen.
Fire represents God's judgment.
Moto unaashiria hukumu ya Mungu.
You can read also Matthew chapter 25, verse 41.
Tunasoma pia Mathayo 25:41.
And we shall wind up with purification. Fire represents
Tutamalizia na andiko linalozungumzia moto inaashiria utakaso.
Because I cannot exhaust all spiritual passion and zeal.
Maana sitamalizia zote ya
Spiritual passion, the passion that was upon Jesus.
shauku ya kiroho iliyokuwa juu ya Yesu Kristo.
25 verse 41. Matthew chapter 5 verse 41.
Mathayo 25:41.
What does the Bible says?
Maandiko yanasema nini?
Matthew 25.
Fire represents judgment.
Moto inaashiria hukumu.
Matthew 25 verse 41. The Bible says, "Then shall he say also unto them on the left hand, Depart from me, you cursed, into everlasting fire, prepared for the devil and his angels."
Amen.
Amina.
Bible says, and the king shall answer and say unto them,
Maandiko yanasema, kisha mfalme atajibu akiwaambia,
Verily I say unto thee,
na nawaambieni nyote,
insomuch as I have done it unto one
kadri mlivyowatendea mmojawapo
of the least of these my brethren,
wa hao ndugu zangu,
you have done it unto me.
hivyo mmenitendea mimi.
It means when you do good to your brother,
Inaashiria unapotenda mema kwa ndugu zako, unamtendea Mungu.
you are doing unto the Lord. When I do go good to Davis,
Anapofanya mazuri kwa Davis,
Davis might see that person is doing good to me, but I'm not doing to Davis, but I'm doing unto the Lord.
Davis hata mchungaji anamtendea mema, lakini hafanyii Davis, anamfanyia Mungu.
And the Bible says, you well done, my son.
Maandiko yanasema, mmetenda mema mwanangu.
And verse 41, then he shall say also unto them
41. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, mkono wa kushoto.
on the left hand. It means that those who are doing good,
Inamaanisha kuna wale ambao wanatenda mema wako kwenye mkono wa kuume wa Mungu, wanaotenda maovu
they are on the right hand of God. Those who are doing evil, they are on the other right or left.
wako kwa mkono wa kushoto wa Mungu, wa mkono mwingine wa kushoto.
So can you ask yourself, where side are you?
Jiulize,
Or you are on the side of the right,
uko katika upande wa kulia
or you are on the side of left?
au upande wa kushoto?
That's what the Bible says.
Ndiposa maandiko yanasema ondokeni.
Depart from me. It will be very bad when you have come to church all these years
Itakuwa vibaya sana ukuje kanisani miaka hii yote
and you come the spirit of jealous, envy, destroying, witchcraft, and all those things.
na umebeba roho ya wivu, uchawi, roho yote mbaya.
Now Jesus Christ will say, depart.
Yesu asema ondokeni kutoka kwangu,
Depart.
ondokeni, ondokeni.
Depart. How do you feel when you enter in the kingdom of God and Jesus looks at your action and you are doing on the earth, and Jesus said, depart.
Utasikia namna gani ukiingia kwa ufalme wa mbinguni? Yesu angalie matendo yako yale uliyotenda duniani. Yesu akwambie ondokeni, ondoka.
Depart. How do you feel?
Utasikia namna gani?
How do you feel, brother?
Utasikia namna gani ndugu?
Better you be on the right hand of God.
Ni vyema uwe upande wa kulia wa Mungu.
Injili ni kali kweli.
This gospel is tough.
Is it tough for you?
Ni kali kweli?
Are you feeling that when I'm speaking, you are feeling being judged in your heart?
Je, unahisi kujihukumu katika moyo?
When you are feeling being judged in your heart, you are on the right way. God is working in your spirit.
Unapohisi hivyo uko sawa, maana Mungu anafanyia kazi roho yako.
Because God wants you to be in the right hand.
Maana Mungu anataka uwe upande wa kulia.
And the Bible says, depart from me, you cast into the everlasting fire,
Biblia inasema ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele ulioandaliwa tayari kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake.
prepared for the devil and his angel. You see, the fire and the judgment was prepared for the devil.
Tunaona moto na hukumu iliandaliwa kwa ajili ya Ibilisi, lakini ikuandaliwa
But you are prepared for the presence of God.
kwa uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And we normally say she is in the presence of God.
Tunasema Yesu ako kwa uwepo wa Mungu.
You need to be in his presence.
Unastahili uwe kwa uwepo wa Mungu.
Now the fire in the Bible represents judgment.
Moto kwa Biblia inaashiria hukumu.
And you have seen that.
Na tumeona hiyo.
The last point and the then present worship prepare to come.
Kipengele cha mwisho, alafu kikundi cha kusifu kijiandae kuja.
Purification.
Wa Mungu wa kusafisha.
Fire represents
Moto inaashiria
God refining,
njia ya mfumo,
process where impurity
jinsi ya uchafu unaondolewa ili usafishwe.
are removed to purify. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
When you are going through the fire,
Unapopitia kipindi cha moto,
you are going through the purification.
unapitia kipindi cha kusafishwa.
Malachi chapter 3 verse 3.
Kitabu cha Malaki 3:3.
Hallelujah. Fungua pale.
Open Malaki 3:3.
How many people are blessed today?
Watu wangapi wamebarikiwa leo?
What have you learned today?
Umejifunza nini leo?
Lift up your hands if you are blessed today.
Kama mbarikiwa leo, nyosha mkono wako juu.
Can you lift up your hands in the name of Jesus?
Nyosha mkono wako juu kwa jina la Yesu Kristo.
You are in His presence.
Uko kwenye uwepo wake.
3 verse 3.
Kitabu cha Malaki 3:3.
What does it say?
Maandiko yanasema nini?
Malachi chapter number 3, verse number 3, the Bible says, "And he shall sit as a refiner and purifier."
Who will sit
Nani anaketi
as a refiner
kama msafishaji na anayetakasa?
and a purifier? I continue.
And he shall sit as a refiner and a purifier of silver, and he shall purify the sons of Levi, and purge them as gold and silver, that they may offer unto the Lord an offering in righteousness.
Amen.
Amina.
Fire
Moto inaashiria utakaso na usafishaji.
represents purification and refining. And you see the book of Malachi,
Tunaona kwa kitabu cha Malaki,
and he shall sit as a refiner
naye ataketi kama asafishaye
and purifier of silver,
na kutakasa fedha,
and he shall purify
naye atawatakasa
the sons of Levi and purge them as gold and silver, that they may offer unto the Lord an offering in righteousness.
wana wa Lawi na kuwasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki.
Now Jesus is speaking about to purify your heart,
Yesu anazungumzia kusafisha moyo wako, kusafisha mawazo yako.
to purify your mind. When the Bible talks about the son of Levi,
Maandiko yanapozungumzia wana wa Lawi,
it talks about the children of Levites,
inazungumzia wana wa kabila la Lawi
the children that were called to work in the house of God.
walioitwa kufanya kazi kwa nyumba ya Mungu.
Hallelujah. And the Bible says,
Haleluya. Na Biblia inasema
he will purify
utasafishwa,
and is sitting.
na ameketi.
How many people are allowing Jesus God to purify your heart right now?
Wangapi wanamruhusu Yesu asafishe maisha yao sasa hivi?
When you go through the water, through the fire,
Unapopitia moto,
it is not easy, my brother.
sio rahisi ndugu yangu.
I know you are carrying hand by faith.
Lazima ukuwe na imani,
I know you are carrying your hand by faith.
lazima ufanye kazi kwa imani.
The Bible says, and he who sits as a refiner,
Maandiko yanasema naye aketie kama msafishaji,
who sits like a refiner.
naye anayeketi kama msafishaji.
This is Jesus Christ who sits like a refiner.
Huyu ni Yesu anayeketi kama msafishaji.
He wants to refine our life
Anataka yasafishe maisha yetu
through his own blood.
kupitia kwa damu yake.
He must not put a lot of fire so that he can go there and purify you.
Ndiposa ameweka moto ili upite utakasike.
He cannot make right now a big fire so that he can go through.
Hawezi weka moto mkubwa sasa hivi ndiposa upitie.
But he who purifies,
Lakini yeye anayetakasa,
this is Jesus Christ.
huyu ni Yesu Kristo.
This is Jesus Christ.
Huyu ni Yesu Kristo.
He has sent through his blood to purify you.
Ameketi kupitia damu yake kukusafisha
A refiner.
na atakatakasa.
He is our And will purify of silver.
Na anatusafisha jinsi fedha.
Jinsi fedha inavyosafishwa,
The way silver is being refined,
pesa zinapitia kwenye moto.
it passes through fire.
Ndiwe gold
For it to be refined gold,
lazima ipitie kwa moto mkali
it has to pass through fire
ndio ionekane gold ambayo inatamanika na watu.
so that it may be attractive before people.
Wewe na mimi, ili tutamanike na watu kule nje,
For you and me to be attracted to people out there,
lazima tuachilie Yesu Kristo aendelee kutusafisha kupitia kwa moto,
we must allow Christ to refine us through his fire.
moto ambao ni damu yake.
Fire which is his blood.
Mimi najua mmoja hata ukileta kama moto kidogo kiberiti kuchoma hapa kidogo, unasema ai haya.
Even small fire, fire level 1, if it burns, you run.
But angalia kama unaingia ndani ya moto.
But see your life, you're passing through fire.
Hapa tukuja ukae hapa mbele. Songa hapa hapa. Unajua mtu akikaa nyuma kule ana kisonge na mwambie karibu niende. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Are we together?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Are we together?
A refiner.
Msafishaji.
Angalia kama nani ambao katika ile ni refiner ya mafuta.
Wangapi wameiona how oil is being refined?
Umeshaona?
Umewaiona?
Na chuma, chuma inaungua kabisa, si ndio?
Metal smelting. Umeona chuma
Kwa factory.
kwa factory?
Na nani anaweza kutuambia? Steve, unafanya katika chuma?
Steve can tell us.
Nani anafanya katika chuma dosh ambayo inachamushwa kabisa mpaka inachamushwa inachamushwa
How many have ever seen how metal being smelted?
kama oil refiner.
Kama mafuta ghafi yanavyosafishwa.
You go through refiner, you'll never struggle to come to church.
Unapopitia usafishaji, hautang'ang'ana kuja kanisani.
If you go through refiner, you'll never struggle to pray.
Ukipitia kipindi cha usafishaji, hautang'ang'ana kuomba,
Because a refiner,
maana yule msafishaji ambaye ni Yesu Kristo,
who is our Lord Jesus, and the book of Malachi
kitabu cha Malaki maandiko
is saying, he shall sit as a refiner,
anasema naye ataketi kama anayesafisha,
a purifier of silver.
anayetakasa fedha
He shall purify
atatakasa
the sons of Levi and purge them as gold and silver, that they may offer unto the Lord an offering in righteousness,
wana wa Lawi na kuwasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki, katika haki, katika haki, katika haki.
in righteousness, in righteousness, in righteousness. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
I have called you.
Nimekuita, nimekuita, nimekuita kwa jina lako.
I have called you. I have called you by your name. When you pass through the fire, through the rivers, they shall not burn you, because I am together with you.
Upitapo kwenye moto, kwenye maji mengi, hayatakugharikisha, hutateketezwa, maana niko pamoja na wewe.
He's saying that his presence is upon your life.
Anasema uwepo wake ukiwa maishani mwako, unapopitia hali ngumu ya maisha,
When you go through tough situation in your life, he wants to redeem you.
anataka akukomboe, anataka akukomboe.
He wants to redeem you. Another purification, Romans chapter 12 verse 11. As I finish, let me close.
Kitabu kingine ni Warumi,
As praise and worship are prepared to come as we give our offerings, and we just want to soak ourselves today.
kikundi cha kusifu wanapojiandaa kuumba.
When you pass through fire, much water, in trouble, fear not, I am with you.
Upitapo kwenye moto, maji mengi, kwenye shida, usiogope. Niko pamoja na wewe.
God is with you.
Mungu yuko pamoja na wewe.
God is with you.
Mungu yuko pamoja na wewe
In one way or the other way.
kwa njia moja au nyingine.
You want God to purify your heart.
Unataka Mungu atakase moyo wako.
Jesus Christ is your refiner.
Yesu ndiyo anayekutakasa.
You have looked into your life.
Umeangalia maisha yako,
Your walk with Jesus Christ is not right.
Mtembeo wako na Yesu sio sawa.
Your thought is defiled.
Mawazo yako yamechafuka.
You have been operating in that spirit that you don't know.
Umekuwa unaishi na kuna roho ambaye anakuongoza ambaye hujui ni roho gani.
And you want to allow Jesus Christ himself
Nataka uruhusu Yesu Kristo mwenyewe asafishe maisha yako.
to refine your life. Closing your eyes,
Ukiyafumba macho yako
meditating upon the Lord Jesus Christ.
ukitafakaria kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo,
He has redeemed you by his own blood.
amekukomboa kwa damu yake mwenyewe,
He has bought you through his blood.
amekununua kwa damu yake.
And you are saying, Lord Jesus, I want to be in your relationship.
Unasema, Bwana Yesu, nataka niwe na uhusiano na wewe.
I've been doing things that does not please your life.
Nimekuwa nikifanya vitu ambavyo havifurahishi maisha yako,
And I've not been living the life that is pleasing you, Lord.
na sijakuwa nikiishi maisha ambayo yanafurahisha Mungu.
Today I want to please you, Jesus.
Leo nataka nikufurahishe Yesu.
I want to allow you, Jesus, to be my refiner.
Nataka niruhusu Yesu uwe msafishaji wangu.
I want you, Jesus, to refine my soul.
Nataka Yesu kasafishe maisha yangu.
You are here, we pray together with you
Kwa hapo nataka kuomba pamoja na mchungaji,
so that your right should be right with Jesus.
ndiposa maisha yako yawe sambamba na Yesu.
Closing your eyes.
Ukiyafumba macho yako,
Just lift your hand wherever you are. Don't come here. Wherever you are, just lift your hand before the Lord.
popote ulipo tu, nyosha mkono wako juu,
Lift your hands before the Lord, showing that you are surrendering everything.
inua mikono yako mbele za Mungu, ukijionyesha umeachilia yote.
You are the sons of the Levi that God wants to sanctify.
Nyinyi wana wa Lawi ambaye Mungu anataka atakase.
Lift high your hands before the Lord.
Inua mikono yako mbele za Mungu.
As I pray, as you close your eyes,
Napoomba kama tunayafumba macho yetu kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Dear Lord Jesus, you're so kind.
Bwana Yesu, wewe ni mwema, una upendo,
You're so loving. Great love, Father, upon these people that are lifting their hands before you.
upendo mkubwa Baba, juu ya watu ambao wameinua mikono yao juu yako.
Father, I pray in the name of Jesus.
Baba, naomba kwa jina la Yesu
May you purify their life.
ukatakase maisha yao, ukaoshe maisha yao kwa jina la Yesu.
May you wash their life. In the name of Jesus. May you bless them, Father.
Baba, uwabariki, ukawatakase kwa jina la Yesu.
May you redeem them, Father. In the name of Jesus. Lord, receive praise.
Baba, pokea sifa.
Lord, I pray, heal the heart of God.
Baba, ninaomba kaponye mioyo yao, ukawarejeshe.
Restore them back. Some are going through trouble, pain, sorrow.
Wengine wanapitia mashaka, uchungu, huzuni.
Oh Lord Jesus, you are able to redeem them and to change their life.
Ee Bwana Yesu, una uwezo wa kuwakomboa, kubadilisha maisha yao.
Lord, I pray the blood of Jesus to wash them.
Baba, ninaomba damu ya Yesu iwaoshe.